Ni treni ambayo inalenga kufufua historia kwa njia ya kipekee. Ilitumika mara ya mwisho mwaka wa 70 na sasa imefufuliwa kwa madhumuni ya kuwapa fursa wananchi kuvinjari katika mandhari ya kuvutia, kwa baadhi ikiwa mara ya kwanza kuitumia kando na kuitia machoni.
Different from the kawaida outings that you are used to, going for nyama choma after church. I think it is a good idea.
Some of these experiences, we see them in the movies.
Iliundwa katika mwaka 1955 na tofauti na treni za kisasa ilitumia mvuke, hali ambayo inaonekana kuvutia pakubwa watalii wa nyumbani ambao pia wanaonekana kuchangamkia mwendo wake wa kobe unaowapa fursa ya kustarehe na cha mno kutizama mazingira na mandhari ya kuvutia jijini na katika viunga vyake.
It's been good. This is my first time in a train. I've never ridden on a train before.
Ikizingatiwa kuwa treni hizi zinazopelekwa kwa mwendo wa kilomita 25 kwa saa zimepitwa na wakati, madereva waliostaafu pia wameweza kujipatia nafasi spesheli ya kuchangamkia kazi yao, ikizingatiwa kuwa katika kizazi hiki ni wachache walio na tajriba ya kupeleka treni hizi maalum.
Na hakuna mtu mwingine anajua kuendesha hii gari, ni mimi na mwenzangu.
Unajua hii iko ngumu kuendesha.
Ni treni ambayo inalenga kubadili mbinu za burudani kwa wadogo na wakubwa na zitatumika mara moja kwa mwezi kusafirisha watalii wa nyumbani kutoka hoteli ya Mawenzi iliyoko katika eneo la Upper Hill hadi Athi River, na gharama yake shilingi 1700 kwa watu wazima na 100-300 kwa watoto, bei ambayo itagharamia safari ya kwenda na kurudi, vyakula na burudani.
It helps to preserve our heritage.
Ziara hii imefanikishwa na ushirikiano baina ya shirika la reli nchini na hoteli ya Mawenzi Gardens. Zubeida Koome, KTN.